Njoo mpenzi wangu Sheikh Othman Michael, njoo mpenzi wangu, mzee kashasema uje, lakini leo hujapiga zile kanzu kama za kwangu. Twende.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'ud bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-judud mala'a al-wujud bi wujudihi 'adla. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم اللقاء. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam?
Na ukizingatia mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa na sisi, na kuthibitisha hayo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi kwa sababu ya watu wake na ameitumia fursa yake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammad damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Ndugu zangu Waislamu, leo nayo ya kuzungumza kwa uchache, japo ilikuwa yawe mengi, kuhusiana na mudiri wetu Sheikh Mnyamisi, lakini insha Allah tafsiri ya Qur'ani ilivyo, ukiona mambo yameelezwa mawili matatu kwa ukubwa na udogo, uzuri na ubaya, basi kile Kinachoanzwa mwanzo ni kizito kuliko kinachofuatia, lakini kwa ruksa yake na kumwomba radhi, yeye nitamtaja mwishoni. Mwanzo nianze kuitaja shughuli ya Bwana Mtume Muhammad kwa kifupi sana. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Mwenyezi Mungu anasema, huoni wewe Muhammad, yeye ameteremsha matone ya mvua kutoka mbinguni. Kupitia mvua ile tukatoa matunda mukhtalifun alwanuha, yaliokuwa na ikhtilaf, yaliokuwa na testi tofauti na rangi tofauti. Akaendelea mbele tena, wa minaljibali judadun bidhun wa humurun wa gharabibu sud. Na hiyo tofauti haikuishia kwenye matunda, ikaja mpaka katika milima. Baadhi ukiipasua ndani utakuta ina mistari meupe na mingine na mistari nyeusi na mengine ni ya manjano, hivyo hivyo mpaka kwa watu na wadudu na wanyama. Hapa inaonekana ikhtilafu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo tufike sehemu yake ya peponi salama salimini. Na hata katika Sura Rum asema wa min ayatihi, na miongoni mwa ayata yake tena hii ni ayatu mar'iyya, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni tofauti ya rangi zenu, karati zenu na kabila zenu. Yani laqad ji'na ashkalun mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar, sisi wote tumekuja na rangi tofauti na lugha tofauti. Mimi hivi sasa nikizungumza lugha ya nyumbani, baadhi hamtosikia, mtahitaji tarjama, mtahitaji kufanya translation. Hii ni alama, ikhtilafu ni maumbile. Na ukijua ikhtilafu ni maumbile, basi mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu waliikhtilafiana. Hadithi ndefu katika Riyadh, kuna bwana mmoja katala 99 nafsa, yuko bwana mmoja aliua watu 99. Akauliza, fahal lahu min tauba, kwa dhambi hii kuna toba? Akakutana na mwana wa chuoni mmoja hakuzama vizuri, akaambia, umeona nani kaua kama wewe? Wewe unakwenda motoni. Akasema, ikiwa mimi ni wa motoni, hata wewe huna nafasi ya kubaki. Nikimpelekea Mwenyezi Mungu watu 99, hesabu haijakaa vizuri, ngoja nikukamilishe angalau wao watumia. Akamkata shingo yake. Hapa inaonekana fatwa ni mas'ul. Ukiwa hujui fatwa usifutu masala, utaingia katika matatizo makubwa. Lakini leo watu yatashayahun, kila mmoja leo, hata mbele ya Shekhe Mnyamisi ni shekhe. Akauliza zaidi, akajulishwa kwa mjuzi zaidi. Alipofika akamwambia shekhe, mimi nimekuja. Akashika silaha zake, unasemaje? Ambia, innani qataltu mi'atu nafsa, nishaua watu 100. Mwanachuoni yule akasema, he, zamu yangu sasa. Mimi nauliza, fahal lahu min tauba, nikirudi kwa Mungu toba ipo? Akaambia, man yahulu bainaka baina tauba, toba ipo, lakini sharti zake kadha kadha, wewe fanya safari hama. Utakuta watu huko wanamwabudu Mwenyezi Mungu, hebu join na wao, usirudi hapa, watu wabaya hawa. Mtume anasimulia hadithi hii sahihi, Riyadhu Salihina. Mara nyingi hadithi za Imamu Nawawi mara nyingi ni sahihi mno, tena nyingi ni mutawatir ambazo zimepokelewa na wengi. Ni vigumu kukubaliana katika masala ya uongo, japokuwa leo wataalamu wa kisasa wanasema ndani ya Riyadha kuna hadithi 6 dhaifu. La haula wala quwwata. Basi alipofika kule, hakufika, kafa njiani. Mtume anasema walikuja malaika wa peponi Na walikuja malaika wa moto, malaika wa peponi wakasema, ukisikia innamal a'malu binniyati, ndio hivi. Huyu moyo wake alikuwa anamtafuta Allah, kwa hiyo tunampeleka peponi. Malaika wa motoni sema lam ya'maluhu khaira, hata siku moja hajafanya kheri. Ukisikia mwisho mbaya ndio huu, tunampeleka motoni. Simie Mtume akasema fakhtasamat ay fakhtalafat malaikatu rahma malaikatu adhab. Ukijua ikhtilafu ni maumbile, wakakhtilafiana malaika wa peponi na malaika wa motoni wakakhtilafiana, na mwafaka mpaka akaja malaika mwingine kwa sura ya kibinadamu ili apate kutoa hukumu. Huko siendelee, ni kuonesha malaika walikhtilafiana, sio malaika, mitume. Na mitume wakakhtilafiana. Nabii Allahi Musa amezaliwa tumbo moja na Nabii Allahi Harun alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini Nabii Musa alikuwa mkali shadid, akiamua mambo kwa haraka. Nabii Harun alikuwa shafaqi, mpole, mwenye kuamua mambo kwa hekima na busara. Siku hizo Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata Harun ndevu zake, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum wallu. Angalia hawa mpaka wanaacha dini wanaabudia ndama, huji kuniambia. Ina maana huruma zako zimevuka mpaka. Ambia nilikuwa nakusubiri Musa uje tuamue, na uliniambia nisiondoke. Alikuwa akikamata amri. Hapa Qur'ani inasema walikhtilafiana masahaba walikhtilafiana. Mashallah, miongoni mwa mashekhe wetu na Shekhe Muhammad, Mwenyezi Mungu naye amwiradhi amtanulie kaburi lake. Nilimsikia siku moja akizungumzia masala ya Arafa. Sheikh Muhammad huyu wa Zaharau ndio hiyo yote hiyo. Basi alizungumzia habari ya Bani Quraidha. Nilisoma kitu sana katika hii hadithi kwamba masahaba Mtume hajafa walikhtilafiana, walikuwa katika ghazwa Ahzab kule. Mtume akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Dharfia pale pale mkaswali, msije mkaswalia, nendeni mkaswali Bani Quraidha. Waliondoka, hawakufika Bani Quraidha, hanat waqtu al-asr, ikaingia wakati wa al-asr. Watu wasema jamani, swala. Mwingine akasema hivi, hukumsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema tukasalie kule, hukumsikia? Mmoja akasema tumemsikia, lakini ilikuwa ni msisitizo tu, tusizembee njiani, tuswalini jamanini. Mmoja akasema la, lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha wala nakhruja minha illa bidalil. Hatuingii kuyazungumzia masala yoyote yale mpaka tuwe na ushahidi, wala haturuhusiwi kukataa masala mpaka uwe na hoja inayokutoa pale. Hati burhan, hebu nipe ushahidi wako. Mmoja akasema sisi lazima tuswali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali bardi mbili ataingia peponi. Swala ya asr ni sala nzito, hii tutasali hapa, na si hivyo tu. Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hawa ni masahaba ndugu zangu hawa. Sala ina muda maalum, bado akasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Ulama wengi wasema alwusta al-asr, wa qumu lillahi qanitin, chungeni sala ya asr. Kwa ushahidi huu lana hata huko siendi mpaka ni sala al-asr hapa. Mwingine akasema tayib, na mimi nasema wama yantiqu anil hawa in huwa
illa wahyu.
Mtume hazungumzi isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mnajuaje kwamba ni wahi umeshuka lazima tukasalie Bani Quraiza? Sasa mimi nasema sio la asr, hata ingie na magharibi mpaka ifike huko huko. Hapa Mtume hajakufa ndugu zangu.
Bwana Mtume.
Kutokamana na jambo hili, baadhi waliswali na wengine walikwenda kuswali kule.
Waliporudi njiani, ambia Mtume fina uswati, kuna watu wameasi hapa. Hawa umesema wakaswalie wapi? Bani Quraidha wameswali njiani, hawakwenda kuswali. Umesema sala juu ya wakati, hawa wamekaribia kuswali qadha ya Rasulullah. Wanazuoni wasema Bwana Mtume lam ya'naf haulai wala ulaik, Mtume hajawakemea hawa wala hajawapongeza wale, isipokuwa wote amewaambia wamesibu, kwa sababu hadithi hii wanawazuoni walivyoiweka mezani kuinakish, wakaikuta ina mambo mawili, ina madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya, ina dhahirul amr wa batinul amr. Ina maana hadithi ya Bwana Mtume, mwingine atachukua lile jengo la ndani tu, lile jengo la nje tu, na mwingine atachukua kile kiini cha ndani kabisa, jauhar, na hii ndio ilokuwa sawa kabisa. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema miongoni mwa ikhtilafu kuna mambo kama sita. La mwanzo ni maumbile, lazima tofautiane. La pili ni dhahirul amri wa batinul amr. Mnaona yale mambo ya zakatul fitri, Imamu Abu Hanifa peke yake akasema unaweza ukatoa hata chakula. Wengi walipinga, tumeona kama ni ngano kama ni nini. Alisema unaweza ukatoa hata pesa. Hii pesa umepata wapi? Kwa sababu Abu Hanifa alitizama ile maana ya ndani ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume kalenga nini? Akaona Bwana Mtume alichokusudia ni happiness, ni furaha. Sasa kama ni furaha siku ya Idi lazima nikupe tende, na kama kuna kitu kizuri zaidi ya tende basi nikupe, na mara nyingine pesa ni bora zaidi mara nyingine kuliko chakula. Kwa hiyo baadhi wakasema hivyo, baadhi wakasema hivi. Hii ikasababisha ikhtilafu. Lakini ikhtilafu nyingine ambayo ndio kubwa zaidi, ikhtilafu lughawi, ikhtilafu ya kilugha, kwa sababu Qur'ani nzima katika aya zake nyingi 6600 na kitu, aya zingatia mbili. Kuna aya qat'iyyu thubuti wa dhanniyu thubuti, yani qat'iyyu dalala na dhanniyu thubuti. Qat'iyyu thubuti ni aya chache ndani ya Qur'ani ambazo hizi hazina ikhtilafu, aya hizi na hizi tumekubaliana. Ni aya inasema waqimu sala, hakuna mtu mmoja wa Kiansari atasema jambo la sala hakuna. Wa atu zaka, Ramadhani, hizi tunaziita qat'iyatu thubuti. Lakini aya zinazosababisha twende tofauti kidogo ni aya zinaitwa dhanniyatu thubuti au mutashabiha, na hizi ndo aya nyingi sana ndani ya Qur'ani, mara nyingi zinafanana fanana, ni aya za sifa, mara nyingine zinajirudia rudia, ndo mathani hizo zilizokuwepo ndani ya Qur'ani. Yani ulama usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina ma'nayaini min maaniha. Kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu unakuta yanafanana, yana zaidi ya maana moja mpaka kuendelea. Mfano tumesoma ndani ya Qur'ani ainun, ainun ni jicho, alam naj'al lahu ainain, lakini mara nyingine ni mto, fi ainin jaria, ikahusika kwa mambo ya jua, taghrubu fi ainin hamia. Umeona, limekuja neno lamasa, mtu tayari akishafanya lamasa hana udhu, atayammamu. Au lamastumun nisa, hii lamasa limeleta mjadala, la yamassuhu illa almutahharun. Wengine tukasema lamsul mar'atu alajnabiyya min ghairi hailin tubtilu alwudu. Wengine wasema lamasa sio hiyo, lamasa ni jimai. Nao wakatoa hapo hapo akasema, huyo Bi Maryam amesema kaifa yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar. Unaona limekuja lile lile lamasa. Hizi zinasababisha sisi kuikhtilafiana. Lengo langu la kusema maneno haya ni vipi? Hizi hadhara za maulidi naweza kuzisemea katika nukta moja na Shekhe Mnyamisi atakubaliana nayo. Hizi hadhara hizi hata miongoni mwa walimu, msione haya mbwembwe nyingi. Mimi ni mwanafunzi wa Zaharau na siogopi kukosea kwa sababu nipo mbele ya shekhe wangu. Msijione pale Zaharau peke yenu, mimi nimelala sana pale Zaharau pale. Na kuna ustadhi mmoja amenichapa hapa, ila yeye mwenyewe hajui, nimtaje na nitamfanyia ikram, zile bakora zake zilikuwa dawa. Ustadhi Abdi Ustadhi Abdi alikuwa akiimba hapa, alikuwa ananikumbusha mbali mpaka nikasema sijui alianza yeye kusoma tajwidi hapa, kwa sababu Ustadhi Abdi alivyopigwa na kina shekhe habari zake mzito. Basi mimi nasema msinione jamani, Shekhe Abbas, Shekhe katunyosha vizuri sana yule.
Shekhe asimame kidogo.
Shekhe simama. Shekhe simama. Na kama kuna ikramu ya mudiri basi angalau nusu yake. Angalau nusu yake. Ustadhi Abdi na wenzi wake wengi kabisa. Mimi nazo kasida kichwani amenisomesha ile yeye mwenyewe hajui.
Tupe kidogo japo moja.
Sallu ala madini
Allah. Allah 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 Allah.
Kwanza mimi chuoni
Sheikh Uthman usikatishe kwanza, leta kidogo, leta kidogo, leta kidogo. Leta kidogo.
Mimi chuoni nilikuwa mwimbaji kasida, na kwa taarifa fupi, hizi dufu za leo ndo kidogo zimeongezeka, lakini dufu zote za Zaharau napiga kweli kweli. Sijui kwa nini leo hamkunipa dufu. Nafikiri mimi shekhe mnaniweka na Sheikh Mnyamisi, nani anakuambia mbele ya shekhe mimi ni shekhe? Sasa hii ikhtilafu nilioikusudia ndugu zangu, hivi vyuo vyetu hivi vya Tanga vimelindwa sana sana na hizi hadhara, na hata chuo cha Zaharau baada ya kuwatoa wana wa chuoni kina Sheikh Bakari Sifa, kina Ustadhi Abdi kuja kule kwetu, miongoni mwa vitu ambavyo wametukamata mpaka tunapenda kusoma kila Alhamisi hizi hadhara za Mtume, tunavyoonyeshwa namna ya kupiga nai. Wallahi tumekaa chuoni na wale walimu tulikuwa tunaona kama mitume, wallahi alazim. Matawi yanakuja kutoka mikoani. Sala yangu ya mwanzo kuswali pale Zaharau nilisisimka, machozi yalinitoka, wallahi nilijihisi na sali ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Na kila saa nilikuwa kila saa nikimtizama shekhe pamoja na ndugu yake ambaye Mwenyezi Mungu kamtanguliza mbele ya haki, Sheikh Muhammad. Kila saa nikitizama akili yangu inaniambia kama mitume fulani hivi. Nikawa napita na ustazi mmoja aitwa Ustazi Mudhihir, wallahi tukawa tunapita pale Zaharau hivi tunakanyaga. Unajua kwa nini tunakanyaga? Nasema hapa wamekanyaga watu wazima, pengine tukapata hatua moja alokanyaga Sheikh Suleimani Mbwana, pengine tukakanyaga pamoja na yeye.
Asaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ikhtilafu kuhusiana na hadhara hizi za kimaulidi, hizi hadhara tumezizungumzia na tunaendelea kuzizungumzia. Hili ni jambo mahabubu, ni jambo la sharia, ni jambo lipo kabisa, isipokuwa huwezi ukapata eti moja kwa moja ndani ya Qur'ani. Ukisoma kuna baadhi ya aya wanaita dalalatu nasu au isharatu nasu au iqtidau nasu, yani baadhi ya aya zinaashiria ambazo wanazuoni wanaziita mutlaqun muqayyadun na kuendelea. Lakini kwa sababu ya kupenda hizi hadhara za Bwana Mtume Muhammad, mimi nimekutana na mashekhe, nimekutana na mawali, nimepata yakini na uzito wa kumtukuza Mtume kwa njia yoyote ile. Mimi nimeipata ile yakini yake ya hali ya juu sana, hasatan katika hadhara hizi, ndugu zangu wa Kiislamu. Leo hii tumemfanyia dua mzee wetu wakati anasomewa Ayatu Kursi. Mimi nilisafiri mbali kabisa, sio mimi, Jibrail, hadithi ambayo ameipokea Baihaqi, ameisimulia mama Aisha, naye kasimuliwa na Mtume Muhammad, na Mtume anasema qala liya Jibril qallabtu sharqaha wa gharbaha. Jibril mwenyewe anasema nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, sikuwahi kumuona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Hata yeye mwenyewe anasema ana akramul awwalina ala Allah wal akhirin, ana akramul awwalina ala Allah, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah. Mimi ni mtukufu zaidi. Kuna kitu kinaitwa atafadhul. Hii si makosa, yani Mwenyezi Mungu anatabia baadhi ya wakati kufadhilisha baadhi ya vitu. Miti hii bora kuliko miti ile, mji huu ni bora kuliko ule, viumbe hawa ni bora kuliko wale. Akajalia wabora wa viumbe ni mitume, na hao mitume akafadhilisha mtume zaidi.
Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Na fadla ya mtume na maliza, fadla yake kubwa na heshima yake kubwa kabisa ni kupewa kitabu cha Qur'an. Hebu itizameni ayatu kursi tulomsomea shekhe uzito wake. Hii Qur'an hii wataalamu wanasema wakati inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwanza si hii originali, kwa sababu dunia haiwezi kubeba. Ilichujwa ikaonekana dunia itaweza, kwa sababu mazungumzo ya Mwenyezi Mungu hayana herufi na unayasikia kila chini ya umalaika. Ilipofika hapo juu ikaonekana dunia haiwezi, mpaka ingie kwa kiumbe ambaye matirio yake ni ya peke yake, hajaumbwa malaika wala jini, na ana nguvu kuliko milima, ambaye ni Mtume Muhammad. Basi anasema ilivyoshushwa Suratul Fatiha peke yake, nazalat maaha 80,000 malak, iliteremka Suratul Fatiha na malaika 80,000, Jibril akiwemo ndani yake. Wamekuja kuleta nini? Kuna uzito kiasi gani mpaka Mtume anasema wakati ile Qur'ani ninaletewa, dhanantu nafsi tuqbadu min thiqli alquran, nilikuwa nahisi roho yangu muda ule inatoka kwa uzito wa Qur'ani. Ikaja Suratu An'am jumlatan wahida, hii ilishuka jumla jumla, ilikuja pamoja maaha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30, ikaja Ayatu Kursi ikaja pamoja na malaika 30, kisha ikaja aya fupi mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii ipo katika Suratu Zukhruf, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii peke yake imeshuka na malaika 20, na hii ni katika aya 6 ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi, haya ni maneno mazito ambayo yamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo yeyote anayeshikamana na Mtume lazima heshima yake iwe kubwa kabisa. Sheikh Mnyamisi dua alizoomba hivi sasa lazima zitakuwa ni makabuli. Mimi ni mtu wa dua, lakini nami leo nitatabaruku, nitapata dua insha Allahu khair. Mtu anayetaka kufanikiwa awaenzi, awatukuze mashekhe, awapende mashekhe, asiwadharau mashekhe. Mimi hapa alikuwa hajanisikia vizuri, nilimwambia neno kwa sababu mwanafunzi ni mtoto, hakui kwa shekhe. Nasikitika sana na ninaona uchungu mkubwa. Nilitia nia mimi kwamba naondoka zangu na kwenda Zaharau pamoja na Rashadi. Nimetia hii nia sana. Baadhi ya mashekhe kama Shekhe Bakari Sifa ambia lini, Ustadhi Raufu anaambia lini, inshallah tutakwenda, niko bize sana. Shekhe akitabaruku kufika nyumbani kwangu atashuhudia. Mwisho kabisa naiandaa safari, kwa sababu nilimwambia shekhe wakati Lushoto, mimi nitakuja, na nilizungumza kwenye vyombo vya habari. Natia ile nia yangu, namwambia yule Ustadhi Bakari, sasa hivi nishajiandaa, kama nina mafungu yangu kwenda kwa mashekhe, najiandaa. Siku ya pili anaambia inna lillahi, shekhe mmoja miongoni mwa wanaowatembelea amefariki dunia. Nilipata huzuni kubwa sana, nikasema basi nitakuja kumuona huyo ambaye amebakia. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nakuja hapa kwa sababu nilimwahidi, ndo nikamwambia sijui sasa unanitia bakora au ninafanya nini, maana nimejileta mwenyewe. Ndugu zangu hawa kameramani nimeshinda nao takriban mchana, ubize nilokuwa nao hapo waliushuhudia sasa hivi, lakini nilikuwa na haraka mno, nataka kuja mbio. Nawaambia Shekhe Meidam yuko hapo, mimi nataka niende nikakutana na shekhe nitie baraka zake. Na nilitia nia, namwambia huyu bwana ni mtoto wa Shekhe Fundi. Nasikitika sikumuona Shekhe Fundi, lakini yeye aliniona, alikuwa akiniita nitoe hutuba. Mzee ulivyosema na tawadhu ni kweli, ila nimepata baraka katika kushare maradhi yake aliyokuwa akiumwa, angalau na mimi kutia mkono wake. Watu wanaambia huyu Shekhe Fundi anasikiliza sana hutuba zako ukija Ijumaa. Nikasema ningejua alipo nisingethubutu kutoa hata bismillah. Lakini namshukuru familia yake imeizuru, imekuja nyumbani na hali yake pia, na alinieleza makarama mazito mpaka akaniambia jambo moja silielewi vizuri. Sheikh Abasi, ilitokea kesi Iraki huko ya kiserikali chini ya mipaka, wakashindwa kuiamua, wakamtafuta mwanachuoni aliyosomea masala ya historia nchi ile, Wanasema dunia nzima walijua Sheikh Fundi ndo akaja akaenda kutatua ugomvi wa Chile, mke wake ananiambia. Ndio Sheikh Fundi akawa anasikika kwa redio Zanzibar kule mara kwa mara, mara kadha wa kadha. Lakini la kusikitisha, nsije nikalia, maana mwepesi wa machozi. Mke wake alikuja kunaambia mke wake mdogo, Sheikh Fundi alimtajia mke wake siku yake ya kufariki, na alifariki siku ile ile. Alifariki siku ile ile. Ndio maana nakwambieni msiwadharau hawa mashehe, wana mambo makubwa hawa wanawazuoni.
Sana. Sana.
Mwenyezi Mungu atupe suhuba yao inshallah. Na atujalie sisi ambao tayari tushakuwa mbele mbele, tuwakumbuke wazee wetu wamechoka hawa. Na Mwenyezi Mungu aidumishe Zaharau na madrasa zingine inshallah, na Rashadi kwa pamoja inshallah. Sambamba na hilo nikome hapa. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Lakini peponi kwenyewe huwezi kwenda mpaka kufa, ndo mtihani wake. Tutakuwa tayari kufa twende peponi inshallah. Ah, msiseme hivyo. Sheikh basi ni mkweli. Alikuja shekhe mmoja msikitini akasema, nani na nani yupo tayari kufa kwenda peponi? Watu wasema tupo tayari kufa. Akasema kweli? Ambia jamani, peponi mpaka tufe. Ambia naam, tupo tayari. Akaingia pale mtu mmoja mrefu msikitini akasema, mimi Saidina Israeli, nimesikia hapa msikitini kuna watu wanataka kufa waende peponi. Hebu nifungie mlango ule na mlango ule, funga ule mlango. Watu wakafungiwa mlango, wakimtizama kweli ni Israeli. Akasema nasikia mnataka kufa, nani na nani ataka kufa? Wazee wamekaa pale wanaambia vijana, mwambieni wewe, simu mwambie. Akasema basi mnaogopa, lazima mfe. Asema haya basi na tufe. Sasa tunakufaje? Akasema mnakufa kwa utaratibu taratibu. Akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba chake chepesi. Sema mmeiona ipamba hii, inairusha hewani, alafu itaenda taratibu, yule ambaye itakayetua katika kichwa chake ndio anaanza kutoa roho yake. Watu wakaona huu mtihani gani? Akaachia watu wote, la ilaha illallah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kila inayepita kwake Allahu akbar, ikawakosa watu wote, ikaenda kule mwisho kwa mzee mmoja, akaona hii haivuki, hii inatua hapa. Kila akitizama huku akajikaza, asema hata kama ndio hivyo ndio nianze mie, kwani niko peke yangu hapa? Akajikaza kwanza, uko kufa kwenyewe kukoje kukoje. Alipojikaza kutizama imefika karibu, akasema haya mambo sio, akaipuliza. Alipopuliza akampulizia mwenziwe. Yule mwenzie alikuwa mkali, anambia shekhe, huu korofi wa wapi? Basi msikitini palikuwa hapatoshi, kila mtu kaandaa hewa. Ilipulizwa mpaka ikaenda kwa imamu kule. Asema bora imwendee yeye, ana imani imani. Imamu yupo pale kibla, atakimbilia wapi? Israeli akaanza kumfuata, kullu nafsin dha'iqatul maut. Imamu kaona inashuka inashuka inashuka, sema la ilaha illallah. Ilipofika usawa wa kichwa akakwepa kidogo. Ilipokuja usawa bega akapuliza. Israeli akasema hamna imani nyinyi. Kwa hiyo tuisomeni dini insha Allah. Takuwa tayari insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe ilmu watu wa Zaharau. Na la mwisho kabisa nilifurahi sana, la mwisho kabisa siongezi. Aliniambia ustadhi miongoni mwa mashekhe, Mudiri Muhammad na Sheikh Mnyamisi. Mimi niliwapeleleza, hawaniletei taarifa za kunifurahisha. Na wauliza shekhe anatukosoa kinahau au kahifadhi? Wazee wamehifadhi kila kitu,
Hatari sana.
kila kitu kweli kweli.
Mungu atuache.
Na sisi Mungu atupe njia hizo hizo. Maana safari ukiwa hujahifadhi wallahi unaweza ukakosa hata mke. Yuko Sharobaro hapo hapo tu Ilala, alikuwa akipita siku moja akamwona binti mzuri, lakini ana pesa kidogo, binti wa Kiislamu. Si akamtaka, akaenda kutafuta mashehe kidogo, akawapa chochote, mimi yule lazima nimuoe. Wakaenda, binti kweli amehifadhi Qur'ani. Mzee akasema sisi tumesoma dini, Atakayekujieni mnairidhia dini na tabia, mpeni mke. Binti yetu amehifadhi Qur'ani, juu ya msahafu hakuna kitabu kinachokaa juu. Huyu kijana amehifadhi Qur'ani, wazee washachukua pesa, ambia hilo sawa tu, sawa tu. Ambia wewe mzee unayesema sawa, wewe unaitwa nani? Asema mimi naitwa Imamu, Ustadhi, Mtia Fataha, Mwadhini, Sheikh Ibrahim. Akamwambia hebu tusomee sura Ibrahim kwa moyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kumbe ameihifadhi mpaka mwisho. Mshenga wa pili akaambia, hana wewe mzee unaitwa nani? Ambia mimi? Mimi naitwa mzee wa msikiti tu. Nani? Naitwa mimi Yusuf, mzee Yusuf. Ambia tusomee sura Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaisoma mpaka mwisho. Muoaji sasa sharobalo, hata Zaharau hajakaa, ila wajanja. Akamwambia haya baba, wewe mkwe mtarajiwa, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad.